Hallelujah. Jumatano iliyopita nilizungumza kwa habari ya mti, lakini leo hatutaendelea kwa habari ya mti ambao niliuzungumza Jumatano iliyopita. Leo nitafanya revision kidogo, alafu tutafanya zoezi kidogo. Niseme kidogo, tutafanya zoezi kadri Roho Mtakatifu ambavyo atatuongoza on that. Mungu ameweka kitu hiki ndani ya moyo wangu sana kwa habari ya hiki kitu ambacho kinaitwa mapambazuko. Mapambazuko. Kwa habari ya kitu ambacho kinaitwa mapambazuko. Zaburi 73 mstari wa 20. Kwa habari ya kitu ambacho kinaitwa mapambazuko. Mapambazuko.
Ee Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka, uondokapo utaidharau sanamu yao.
Biblia inasema, E Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka, kama ndoto wakati wa kuamka. Labda nianze kwa kukuuliza swali. Katika series ya ndoto zako, ni ndoto zote ukiota unaamka? Kwa hiyo katika safari hii ambayo nimeianza online na nitaendelea nayo, ndoto ambazo nazizungumza nitazifocus ni ndoto ambazo zimebeba taarifa yako kwa habari ya msimu wako mpya. Si kila ndoto inabeba taarifa yako kwa habari ya msimu mpya. Kwa sababu kuna ndoto nyingine utaota tu. Kuna ndoto ambayo haujala makande siku nyingi, alafu kwa suddenly ukakumbuka makande, utalala utaota hiyo ndoto ya makande. Lakini nitadili na ndoto ambazo zimebeba season, majira mapya. Si kila ndoto unaweza ukaifanyia consideration kwamba imebeba majira yako mapya. Si kila ndoto, ila kuna ndoto ambayo unapoiota inakuwa imebeba majira mapya. Daudi anasema, E Bwana, kama ndoto ile wakati wa kuamka. Kwa tafsiri rahisi na fupi, ndoto ni mkusanyiko wa taarifa unaoletwa kwa lugha ya picha na sauti, au kwa lugha ya picha bila sauti. Kwa nini nasema ndoto ni taarifa? Kwa sababu kila ndoto yenye taarifa husika kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya msimu wake mpya, hiyo ndoto ni lazima iwe na wahusika, lazima iwe na major character na minor character, lazima iwe na mhusika mkuu na mhusika mdogo. Lakini katika hiyo ndoto ni lazima pawepo na tendo husika linalofanyika katika hiyo ndoto. Lazima pawepo na tendo husika. Lakini katika hiyo ndoto ni lazima pawepo na language, either ni lugha ya kawaida au body language, lugha ya vitendo, ya ishara au lugha ya kuzungumzwa. Sasa Daudi anaposema kama ndoto wakati wa kuamka, kama ndoto wakati wa kuamka, I'll show you in the Bible. Kwa nini Biblia iseme kama ndoto wakati wa kuamka? Si kila ndoto unaweza ukaiota alafu then ukaamka, ila ndoto yenye taarifa kwa ajili ya tukio lako la msimu wako mpya, hii ndoto ni lazima Itakuamsha. Sasa huu wakati ambao ndoto utakuamsha ni wakati wa namna gani? Huu ndo ule wakati ambao tunauita wakati wa mapambazuko. Daudi anasema, e Bwana, kama ndoto wakati wa kuamka. Kama ndoto wakati wa kuamka. Nakumbuka ndoto inalenga kupitisha taarifa katika nafsi yako, au kwa lugha nyingine tutaita moyo. Ndoto hulenga kuleta taarifa katika moyo wako. Ndio maana taarifa hiyo iliyobeba safari yako ni taarifa ambayo utakapopata hiyo taarifa, ishara ya kwamba kuna kitu kimefanyika, kuna timing imefanyika, ni kile ambacho kitasalia ndani ya moyo wako. Ndoto hiyo inaweza ikakuachia ishara huku ukiwa una kumbukumbu kile ulichokiota, au inaweza isikuachie ishara yoyote wala usiwe na kumbukumbu ya kile ulichokiota. Ndoto is the open door. Ndoto ni mlango ulio wazi katika ulimwengu wa roho ambao unatumika kupitisha taarifa. Sasa kama ndoto wakati wa kuamka, maana yake hii ndoto inayoelezwa, nitakapokuwa nasema neno taarifa, wewe elewa nini? Ndoto, si ndio eh? Sasa hii taarifa inayoelezwa ni taarifa ambayo inadili na time. Ni taarifa ambayo inadili na muda. Kama ni taarifa ambayo inadili na muda, maana yake ndoto huja nyakati ya usiku. Lakini ndoto ambayo tunadili nazo sisi ni zile ndoto ambazo zinabeba taarifa kwa ajili ya msimu wako mpya, lakini ni ndoto ambayo inageuza msimu katika mabadiliko ya kushifti, ya kuhama kutoka usiku kwenda mapambazuko. Yaani focus yako wewe katika safari yetu hii ni ule muda, yale mabadiliko ya muda kutoka usiku kuingia mapambazuko. That's why ndio maana ndoto nyingi ambazo zimebeba wakati wako wa kuamka, mara nyingi ukiota na wakishafanya timing yao kwenye lango la kiroho, timing ambayo ile ndoto ukatembea nayo mpaka mapambazuko, utakuta wakati unastuka, kama hujapata short call, unajikuta kuna hofu kubwa ndani ya moyo wako. Nilikuwa nimeenda sehemu fulani miaka 11 iliyopita, na nilikuwa na mkutano wa siku 4. Fika siku ya kwanza nilihubiri, lakini anga lilikuwa zito sana sana. Siku ya pili anga ni zito sana, na nimefikia nyumbani kwa mchungaji, Anga, yani pale nilipofikia anga la kuomba usiku ni zito. Yani unaanza kuomba saa 4, unakuja ku experience breakthrough ya maombi saa 6 kama na nusu, alafu hiyo breakthrough, huo upenyo ambao una experience muda huo, una experience kidogo, alafu moto unakata, unaanza tena na kuabudu maana ni wewe Bwana nikuitapo. Sijui kipindi kwa YouTube zilikuwepo. Unajua YouTube inaweza kawa ilikuwepo, lakini kwa sababu ya dark season niliyokuwa nayo labda nilikuwa sijui. YouTube inawezekana ilikuwepo, lakini labda kwa sababu ya dark season labda nilikuwa sielewi. Uta worship, uta worship, uta worship. Na kwa sababu na unapokuja kuitafuta ile kabla ya adhana kulia, kwa sababu unakuta eneo lote limezungukwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta adhana hii ikiitika kule inaitika, hii ikiitika kule inaitika. Mkutano ule ulikuwa ni mgumu sana. Siku ya tatu nikaenda kwenye mkutano, nikaanza kuona mwangaza hata wa utayari wa watu kuja kwenye ule mkutano. Usiku wake nikapiga maombi. Unajua umepiga magoti hivi unaomba, alafu unajikuta kwamba umelala. Yaani umepiga magoti hivi unaomba, unajikuta umelala. Nikiwa nimelala, kuna ndoto ilipita. Alafu ile ndoto ilivyopita ilikuwa ni ya kudistract ule mkutano. Alafu ile ndoto ilivyopita, ghafla kilichonishtua ni short call. Pamoja short call ilinistua, lakini ile ndoto ilikaa kwenye moyo. Kwa nikahakikisha naanza kudili na ile ndoto. Nilipodili na ile ndoto, palipokucha nikamwambia mchungaji, naomba twende kwenye radio. Akaniambia unajua budget, nikamwambia wewe twende kwenye radio. Tukaenda kwenye radio tukapata kipindi. Nikahubiri katika radio. Jioni watu walikuwa wengi na watu walielewa neno na watu walifunguliwa. Mpaka ile siku ya mwisho tukamaliza mkutano wa nje, tukahamia semina ya ndani. Kulikuwa kuna upenyo mkubwa sana. Lakini kitu ambacho kilinijulisha ilikuwa ni ndoto. Na hiyo ndoto ilipokuja ilinitengenezea hali ya kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndoto nyingi ambazo zimebeba taarifa yako mpya kwa ajili ya mbio zako mpya za kuziendea. Mara nyingi unapokuja kuiota ile ndoto, kabla haujaanza kushughulikia, umeota unakimbizwa na nyoka, kabla hujaanza kushughulikia kukimbiza nyoka ambaye umemuota na kukimbiza akakuuma, you have to know the reason behind kwamba hii ndoto kwa nini ije wakati wa kuamka. Je, kama hii ndoto imekuja wakati wa kuamka, je, kuna safari ipi ambayo lazima natakiwa nikimbie? Ndoto iliyobeba msimu mpya wa maisha ya mtu inakujaga only once. Hila waga inaachilia channels, njia mbalimbali ambazo zitaendelea kuleta aina nyingine ya ndoto kwa ajili tu ya kuendelea kutimiza ile plan. Hakuna kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho accidentally, never. Tuache kujifariji kwamba hii imetokea accidental, never. Ndoto inavyokuja kwako inakuja kuwasilisha ule mpango, the plan, ule mpango. Sasa ile ndoto inavyokuja kuwasilisha ule mpango, maana yake ile ndoto inapokuja kwako wakati wa kuamka, maana yake inakuja kudhibiti jambo kwa ajili yako.
Hiyo ndoto inapokuja, maana yake unakuwa washaandaa taratibu zote za kukamilisha huo mpango. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa kwa nini ndoto ije wakati wa kuamka? Ukisoma kwa lugha haraka haraka unaweza kufikiri wakati wa kuamka ilikuwa labda saa 3 asubuhi. Unaweza kufikiri wakati wa kuamka labda ilikuwa saa 4 asubuhi. Lakini deep down ukija kuangalia wakati wa kuamka, wanazungumza kwa habari ya mapambazuko. Kwa sababu mapambazuko ndiyo the right of the day, right of a day, right of a day. Mapambazuko ndiyo mwangaza wa siku. Labda nikuulize swali, labda niulize upande huu. Mtu akikwambia kumekucha salama, wewe unafikiria kukucha salama ni muda gani? Naanza na upande huo. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 12 kumekucha salama. Barikiwe sana. Huo si ufahamu wako, kwa barikiwe na ufahamu ulionao. Hapa katikati kumekucha, mtu amekwambia kumekucha. Saa ngapi? Hapa kuna saa 9, hapa kuna saa 10, si ndio eh? Saa 9. Wanaosema saa 9 kumekucha? Saa 10? Haya. Jana nilisema kwenye kipindi. Eti kumekucha ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 10 eh? Udongo wa siku nyingi ule umesema saa 10. Okay. Wewe unafikirigi wale wachawi au wale wanaopewaga instruction za kwendaga makaburini kufanya dawa, unafikiri wanaendaga saa ngapi? Saa ngapi?
Saa 9.
Nani kwa hapa sasa kuna kuogesha makaburini? Nisaidie labda. Nani sasa kuna kuogesha makaburini? Karibu rafiki yangu, njoo. Mimi nataka watu majasiri kama hao watakutusaidia kutupa details. Karibu. Karibu. Mambo vipi mzee? Salama kabisa. Bwana asifiwe. Hiki ninachokifundisha wewe angalau unakielewa zaidi eh?
Kidogo tunakwenda sawa.
Kidogo tunaenda sawa eh?
Yeah.
Sasa nataka tuende kwa mfano, sawa?
Sawa.
Jamaa alikupeleka saa ngapi kwenda kukuogesha kule makaburini?
Mara nyingi wanakwendaga usiku kuanzia saa 8.
Saa 8.
Yes.
Lakini hitimisho la zoezi
Haisifike saa 10.
isifike saa 10.
Saa 10. Yes.
Maana yake isifike saa 10 na dakika au labda iwe ndani ya around saa 10.
Yaani isifike saa 10 nalikuwa mwe mshaondoka.
Mtayari mshaondoka pale.
Yes. Kwa hiyo unacheza na haya masaa mawili.
Mnacheza na haya masaa?
Mawili.
Mmeelewa paka hapo? Mmeelewa paka hapo? Mmeelewa paka hapo? Kwa hiyo mkifika kule mzee,
Inategemea mnaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo unavyocheza na
kwa experience yako wewe.
katika issue gani? Maana issue ziko nyingi katika ulimwengu ule.
Hallelujah. Hivi angalia.
Issue ziko nyingi katika upande ule. Kwa hiyo inategemea ni issue gani ambayo mnakwenda kudili nayo. Lakini mnakuwa na time yenu kuanzia saa 7, 8 mpaka hiyo 10 kasoro. Yaani kabla ya azana mnatakiwa tayari muwe mshamove.
Ndio hicho nataka kiseme kabla ya
Azana. Azana.
dhana.
Yes. Yeah. Kwa hiyo kabla ya muda wa ule azana haijaazini, natakiwa nyie muwe mshaondoka lile eneo.
Kabla ya dhana mwe tayari mshaondoka kwenye lile eneo.
Muwe mshaondoka. Yes.
Nataka nikuulize kwa kile ambacho nimekifundisha hapa. Kwa nini unafikiri wanatakiwa waondoke kabla ya adhana kulia? Why? Kwa nini? Leo tunafundisha kwa discussions, ndio eh? Tuweze kuelewa sababu haya ndio maisha ambayo yanawapiga. Unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini?
Kunakuwa kumekucha.
Haya. Mwingine mwenye another suggestion. Haya. Kwa hiyo na mkitoka hapo mzee, kwa hiyo huo muda ambao mkienda pale, maana yake kile ambacho kimekupeleka ndio kinakuwa kimefanywa kazi.
Yes, muda ule unakuwa mshafanya kazi.
Haya, mimi ngoja nikujibu hapa. Nisomee Ayubu 38 mstari wa 12. Kwa hiyo mzee, muda huo mnakuwa tayari azma ishafanikiwa. Kile ambacho umeenda ukifanya. Alafu saa 10 kasoro mnachomoka. Na matokeo mnayaona.
Sijajua bado. Sijajua kama matokeo yanaonekana au hayaonekani.
Sasa usije kwenda mzee.
Kama matokeo yameonekana kwa nini matokeo?
Mzee, na unapewa bili yako ya kulipa. Mnalipa kabisa.
Of course, we pay a lot of money.
Eh?
Yeah.
We pay?
A lot of money.
Kwa sauti mzee. Maana kwenye hela kaongea mpaka Kiingereza. Umesema kwamba of course
Yeah, watu wanalipa pesa nyingi sana kwenye hiyo.
wewe ushawahi kulipa up to how much you have been paid?
Nafikiri it's about 2 million.
2 million. Alafu mimi napigika hapa nyinyi.
Issue ziko nzito, watu wanalipa zaidi ya hiyo.
Na issue nzito.
Of course, watu wanalipa mpaka 10.
Kuna issue nzito zinakatwa.
Yeah, 10 million wanalipa.
10 million wanalipa kwa waganga.
Issue ziko nyingi sana. Yeah, yani watu wanalipa pesa nyingi sana.
Tupe experience. Huu mwezi nataka ni muexpose shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi nataka nidili sana uchawi na uganga. Sawa eh? Yaani huu mwezi nataka nidili zaidi na uchawi na ndio maana nakuelekeza haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mapambazuko nafasi ya mizimu ipo, lakini tutafanya nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzee mnalipa.
Yani kwa watu ambao wana issue katika upande ule, watu wanakuwa wanalipa pesa nyingi sana.
Issue nzito. Kuliko sadaka ambazo wanatoa kanisani, msikitini.
Kwa sababu upande ule nao si upande wa imani. Yes, kwa hiyo katika imani binadamu anakuwa hana shida.
Kwenye imani.
Kwenye imani yake ile ambayo anaiamini binadamu anakuwa analipa pesa yote. Watu wanalipa pesa nyingi sana kule. Sasa kwa kufanikiwa ndio mtu anazidi kutoa, anapokuwa analuzi anaachana na hivyo vitu, yani inakuwa hivyo yani. Unaona? Kwa hiyo inategemea ni kitu gani ambacho yeye kimempeleka pale. Yes, kwa hiyo kama ni masuala ya biashara, kazi, si masomo, si yani unavodili navyo huku ndivyo unavodili navyo kule.
Yaani hapo tunadili navyo hapa.
Yeah, yani
Lakini hapo hawazikati hizo.
sema sasa yani kama mtu anakuwa hajapitia huko hawezi kujua, na hata ukimueleza hawezi kujua.
Mara ngapi nawaambiaga mtu yeyote ambaye ishakwenda kwa waganga akahangaika anakuwaga na adabu sana. Mara ngapi nasemaga hapa? Most of the time.
Yeah, yani wengi sema hawezi kunyosha mkono, lakini kwa umri huu ambao ushafika kuanzia 30, 40, 45, 50 uko wengi.
Wengi tu washe kwenda kwa.
Yes, yeah. Yeah, inawashapigwa sana hela huko.
Washapigwa sana hela.
Sana. Na watu wanapigwa hela na wataendelea kupigwa.
Watapigwa
Yes, sasa nategemea na unajua kuna kipindi Mungu anasema huyu mtu sasa enough.
Kwa hiyo wewe hela ushapeleka sana, ikafika mahali ukasema
Of course nimepeleka sana. Sasa ni Mungu tu mwenyewe akasema bwana, hebu achana na hii issue. Hebu fanya kitu kingine. Kwa hiyo kuangalia vitu kwenye nani mtu tu bwana, hebu check YouTube kuna kitu fulani.
Ukacheki YouTube.
Yeah, kwa hiyo nikajikuta mwezi mzima najaribu kufuatilia online, naona hapa kuna kitu. Kwa hiyo kila unaposikiliza unaona kuna something. Kwa hiyo unapojaribu kwenda unaona kumbe kweli. Kwa sababu nafikiri inaweza ikawa nafasi yangu ya kutoa ushuhuda vile vile kuhusiana na
Hayo mambo eh. Tumpe nafasi aseme kidogo eh.
unaona?
Wako wengi mmepigwa nini huko? Karibu brother.
Asante sana.
Unajua anayesamehewa sana anapenda. Hem tuelezee. Watu wamekausha afu wana experience. Hem tuelezee wewe brother.
Yeah, kwa hiyo nafikiri kwa mimi kuanza kuja kupata huduma hapa sio muda mrefu sana. Nafikiri ni mwezi huu wa kwanza, nafikiri mwishoni. Lakini kwa experience ambayo nimeipata kwa muda mfupi ni faida kubwa sana nimeipata kutoka hapa kanisani. Ni faida kubwa sana. Ya, ni faida kubwa sana. Yaani nikisema faida kubwa, kwanza kitendo tu cha kuwa uko ndani ya kanisa hili, unakuwa upo ndani ya mamlaka ya Mungu. Na ukiwa katika mamlaka ya Mungu, maana yake wewe ni mtoto wa mfalme. Ukiwa mtoto wa mfalme, maana yake wewe huwezi kukosa chochote ndani ya mfalme. Sijazungumzia makanisa mengine, nazungumzia hili, namaanisha hili. Mmenielewa eh? Ya, kwa hiyo unapokuwa unahubiri hapa, maana yake hapo unalishwa chakula cha kiroho kingi. Yaani hapa wanalisha chakula cha kiroho kwa njia yoyote ile. Sijajua labda wenzangu mnakuwa mnawaelewaje kati ya Johnny and Bella. Sijajua, lakini mimi najaribu kutofautisha kwamba Johnny mahubiri yake yako very strong na unatakiwa uwe na akili nyingi ndio uweze kumuelewa. Bila kuwa na akili nyingi huwezi kumuelewa. Ndio maana mara nyingi kama mnagundua anauliza wangapi mmenielewa, anajua anachokifanya. Anapouliza wangapi mmenielewa, anajua anachokifanya. Oh, Bella yuko soft. Hata mtoto mdogo anaweza akamuelewa. Lakini John yuko very strong, kwa anahitaji watu kidogo wenye IQ ya kutosha. Yeah, na mimi kwa muda mfupi ambao nimekuwa hapa, namshukuru Mungu ameweza kunitendea miujiza. Kuna baadhi ya contract zangu nimezisaini na vitu vingine naona vinakwenda vizuri, na ndio maana sikosi ibada hapa. Nitakosa vitu vingine lakini ibada sikosi, kwa faida ya hapa kwa muda mfupi.
Kwa tofauti na kule ambako ulikuwa unaenda makaburini.
Tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Yaani mimi nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni kwamba watu tujaribu kuombea na wale wengine waliokuwa upande mwingine waweze kumjua kwamba kuna Mungu yupo ambaye anaweza akafanya kitu cha tofauti. Watu wanapata tabu jamani, watu wanataabika, watu wanakwenda njia ambazo sio sahihi. Watu wako wengi, mtu anafunga safari hapa mpaka Malawi, how much transport? Anaenda kumfuata mganga kule.
Kwenye ziwa Nyasa.
Of course, yeah. Yaani kuna watu wana shida sana. Unaona? Na mashida ni haya haya ambayo sisi tunamlilia Mungu hapa, tunamlilia Yesu, na ni mashida haya haya yanampeleka mtu huko. Lakini hapa shida hizi hizi unazikuta zinakuwa ziko clean, hata hujalipa pesa. Yaani hakuna pesa inayotoka hapa. Hamna mtu ambaye analipa pesa kwa huduma ya hapa. Unaona? Tunamtolea Mungu. Sawa, it's okay. Tunamtolea Mungu 1 2 3, lakini mimi ninachokisema mimi binafsi, tunatakiwa tumtolee zaidi. Unaona kama hatutoi yani. Yani kama hatutoi.
Ndio makofi machache hapo, mtoe zaidi. Mtolee Mungu zaidi. Sawa.
Yeah.
Nashukuru sana Chief.
Mimi nafikiri asante.
Mungu akubariki. Sawa. Kwa hiyo tumesikia wito, tusaidie ndugu zetu ambao wanahangaika kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Tena saa hizi Mungu wa mbinguni, wasichana wanaenda kwa waganga. Mungu wa mbinguni, yani kwenye pochi mtu anajaza dawa. Dawa za kumvuta mtu mwenye Mastercard. Mimi ni mchungaji, nakaa ofisini, nasikiliza cases za watu. So nakuta msichana wa miaka 22 anajua waganga. Kuna mwingine alikuja na bonge la tattoo. Tattoo ilichorwa vipi? Mganga alimwambia kila atakayeiona hiyo tattoo. Ana tattoo hapa mguuni, anakuambia mganga aliniambia kila atakayeona tattoo kwenye huu mguu wangu hapa hatachomoka. This is life. Ndio maana leo baadaye tutaenda kusimama mahali palipobomoka na kumsihi Mungu juu ya nafsi zinazohangaika kwa waganga wa kienyeji. Aujaja maofisini katika nchi hii, watu ni wamevaa suti, wengine wamevaa magauni yao, lakini ni wachawi. Mtu anakaa kwenye nafasi because of the witchcraft. Alafu unakuta kuna mcha Mungu ambaye kila siku anaingia kazini saa 3, kama vile anaubia kwenye ile kampuni, kwenye ile ofisi. Na akiingia saa 3 anajikarisha tu kwenye kiti chake pale. Anafungua laptop yake, kompyuta yake, Mungu asante, amen.
Kumbe behind any authority in this life kuna roho nyuma yake. Unafanya biashara, tafuta siku, nenda kwenye mapambazuko. Mimi natokaga ofisini saa 9 kuelekea saa 10 hapa. Kuna mitaa ukipita kwenye frame za maduka utashangaa, hivi huyo ndo boss lady? Ambaye kuna watu wengine tena walokole wanampost kwenye status, my mentor, my role model. Unakuta hapo vinavyofanyika ni nonsense, ni uganga, lakini wanacheza na muda gani? Wanahakikisha ule usiku wa kabla ya mapambazuko, wanahakikisha wanaiamuru asubuhi kwa kuyajulisha mapambazuko. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Naomba nisomee hilo neno.
Ayubu 38:12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Angalia, Ayubu anasema, je, umeiamuru asubuhi toka siku zako zilipoanza?
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Je, umeyajulisha mapambazuko? Biblia nyingine inasema mahali. Biblia nyingine inasema mahali, location. Location. Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi toka siku ilipo?
Anza.
Ilipo. Neno kuamuru maana yake ni amri, ni mamlaka. Ni mamlaka. Neno kuamuru ni mamlaka. Mimi naposimama hapa na kusema kwa jina la Yesu, uganga wa bahari, uganga wa bahari, chomoka, maana yake ninaamuru. I don't request. Simuombi mganga. Ninaamini hata nikiwa nimekufa siwezi nikaja kumuomba mganga. Sawa, eh? You cannot request mganga aondoke. Unatumia amri. Hiyo amri, neno litokalo la amri ndio kuamuru. Sawa paka hapo, eh? Tumeona paka hapo, eh? Je, umeiamuru asubuhi toka siku zilipoanza? Angalia, alafu kuna alama ya kuuliza, toka siku zilipoanza. Ndio maana nikakuuliza, tunaposema kumekucha ni saa ngapi? Wengine wakaniambia saa 12, mwingine akaniambia ni saa 1. Nenda kwenye roundabout zote. Sometimes I just decide to drive the car. Naamua kutembelea roundabout zote, labda za mkoa wangu huu na wilaya hii niliyopo. Tembea kwenye zile roundabout. Vitu vyote vya kiroho havifanyikagi saa 12, vinafanyika katika frame time ya muda alosema kuanzia saa 8. Vinavyotendeka huku katika anga ni vitu vilivyo vizito. Saa 8, na kuhakikisha kabla mapambazuko hayajafika kuna mbegu imekwisha panda kwa ajili ya siku. Mbegu haipandwi ndani ya siku. Mbegu inapandwa before the day. Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku ilipoanza? Tangu siku ilipoanza. Kuna swali linaulizwa, alafu kuna kitu kinaendelea. Je, umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Maana yake mapambazuko ndio siku inapoanzia. Maana yake asubuhi Ya mtu, siku ya mtu inaanzia kwenye yale mabadiliko ya kutoka usiku na kuingia mapambazukoni. Wakapoelewa mpaka hapo? Je, umeiamuru? Angalia, kuna neno umeamuru. Inapokuja kwenye mapambazuko ni kufanyaje? Kuyajulisha, si ndio? Kuna tofauti ya kuamuru na kujulisha. Sawa eh? Sawa eh? Kuna tofauti kubwa kubwa. Maana yake hii asubuhi ambayo Biblia inasema tangu siku ilipoanza, lakini hii siku ambayo unatakiwa uiamuru ni lazima ijulishwe katika mapambazuko, katika mapambazuko, katika mapambazuko. Maana yake katika yale mapambazuko, katika yale mapambazuko, maana yake kama ni ndoto ambayo utaota ikakuachilia hofu, hiyo ndoto itahakikisha inaota, watahakikisha unaota wakati ambao kuna thin line, kuna mstari mwembamba sana wa mabadiliko ya muda kutoka saa 9 kuingia saa 10. Wangapi? Naelewa? Mnaelewa? Ngoja siku nitakapoanza kuitwa waliologwa. Maisha yetu haya ya Kibantu, kurogwa. Unaskipu vipi? Nenda kwa waganga ambao wanaogesha watu makabulini, wanaopeleka watu kwenye bahari, watakwambia. Hata wewe umekaa hapo ushawahi kwenda, unajua. Maana yake hatuamki saa 1 na kuiamuru siku, tunaiamuru kwenye ule muda wa kushifti kwenda kwenye mapambazuko. Tunapofika kwenye mapambazuko ni tunajulisha kwamba wewe mwangaza wa siku, leo ndio siku aliyoifanya Mungu kwa ajili yangu. Ewe mwangaza wa siku, nafsi yangu inakujulisha haitainama, mikono yangu inakujulisha itabarikiwa na Mungu, miguu yangu inakujulisha nitaongoza katika njia ya amani, miguu yangu inakujulisha hakuna baya itakalotokea kinyume na mimi. Last week nimaliza kipindi cha Jumatatu, baadaye nikaingia kwenye maombi. Nimetoka ofisini saa 9, karudi home, nilikuwa nimechoka choka kabisa. Nimerudi, nilijua nikifika nitalala. Kila nikilala hakuna usingizi unaopita, hakuna hata lepe la usingizi unaopita. Nikajigeuza, baadaye nikaamua niamke. Kwa kuwa nimechoka, nikajua ya kwamba nikienda kusali kwa starehe nitalala. Lakini hii ni wake up call. Hii kuna danger naisikia kwenye moyo wangu. Kwa nilipoamka nikahakikisha naenda kulala kwenye tiles kabisa, hivi kifudifudi, lile baridi linipige kabisa, na nikahakikisha nimewasha AC kabisa ili lisiwe comfortable. Nilisali, na muda ambao nilikuwa nasali ni muda wa kushifti huku kutoka ile saa 10 kasoro kuingia saa 10. Kwa hiyo nikasali mpaka saa 1 asubuhi. Kamaliza nikarudi kupumzika kidogo, nikaja ofisini. Nikafanya majukumu yangu. Usiku nikapata mzinga. Mzinga babu kubwa. Yaani nilipata ajali kubwa. Lakini kila ninapokumbuka ule muda ambao wa mapambazuko ambao nililia kwa Mungu kwa kuugua, na nilikuwa sijui naomba nini, nilichokuwa najua ninaomba tu kwa kuugua. Nachokumbuka tu baadaye mke wangu akaja akanijoin naye akawa anasali, lakini sikumbuki alikuwa anasali nini. Kwangu mimi I come with the conclusion ya kwamba Wakati ule wa mapambazuko, kile kilio nilichokuwa nalia, sijui mbele kuna nini, ndicho ambacho Mungu alikitumia kwa ajili ya kunilinda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mara nyingi wakati wa mapambazuko Mungu akiwa anapitisha taarifa yake, ni rahisi ndoto ya kukutisha ikakuamsha, lakini angalia Mungu akikupaga wake up call, akikuamsha katika muda huo wa mapambazuko, angalia uzito unaokutana nao ili umfanyie Mungu ibada. Wangapi washawahi ku experience huo uzito? Wangapi washawahi ku experience huo uzito? Angalia ule uzito ambao unakutana nao. Unaweza ukafikiri ni uzito wa kawaida, lakini katika lango la muda kwenye ulimwengu wa kiroho wanajua wakati wa kuamka anything can happening. Season inabadilika wakati wa kuamka, majira yanabadilika wakati wa kuamka. Kuna kitu kikibadilika wakati huo, na wewe ukabebesha mbegu ya neno wakati huo, kuna kitu kitafanyika, kuna kitu kitazaliwa. Kwa wanachohakikisha wanakutengenezea uzito sana wakati huo. Angalia, nikuongezee kitu kingine. Anaposema umeyajulisha mapambazuko, maana yake taarifa unayoijulisha kwenye mapambazuko ndio taarifa inayokwenda kuamuru asubuhi yako iweje. I was somewhere na dereva wangu alikuwa ni mtu wa swala swala. Kwa hiyo kabla sijaondoka lazima nimtest ambaye nakuja. Kwa muda wangu ni fulani, ndafika. Siku hiyo nilipofika, he was very happy sana. Akanambia, unajua nini Joe? For 2 weeks sijafanya kazi. Lakini leo alfajiri nilipoenda msikitini, nilimwambia Mungu nisifunge siku kabla sijapata taarifa iliyo njema yenye kuniingizia mkate. Alafu mchana ukaniandikia message ya kwamba muda saa 6 usiku utakuwa ushafika. Akaniambia nimepata nguvu sana. Angalia, alitengeneza mkate wake. Alitengeneza nini? Mkate wake. Ule mkate aliotengeneza ukamtafuta mtu ambaye yuko kwenye nchi nyingine kabisa, Qatar, aliyekuwa anasafiri. Nikamtext message, nikamwambia ninakuja. Kwa hiyo kwa siku 3 tutakuwa wote ukiniendesha. Nakuuliza wewe Mkristo, mapambazuko yako unayafanyia nini? Au ndio ukikurupuka tu umekimbilia Instagram? Biblia inasema ulimwengu huu wa kiroho utakuwa under influence ya watu wenye nguvu na sio watu wavivu. Wewe hujachoka tu tunapochezewa kiatu. Angalia, nchi ina muda ambayo inaingia msimu mpya. Nchi yoyote duniani ina muda ambayo inaingia kwenye msimu mpya. Na ukishajijua wewe maisha yako, unajua kuna sisi ambao ili upate kitu ni lazima jasho likutoke. Sisi watu namna hii tupo. Mimi ni mmoja wapo. Yaani ili kitu kije ni lazima nifanyaje? Lazima nipambane kile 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 kile. Ukishajijua you are that kind, wewe ni mtu wa namna hiyo, ni lazima uweke tumaini lako kwenye lango la kiroho, kwa sababu kwenye lango la kiroho inyeshe isinyeshe, yeye uliyejiwekea tumaini kwake kwa kuamuru msimu wako ndani ya mapambazuko hata nyamaza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano, rais anapoapa, aidha kaapa saa 4 asubuhi, kaapa saa 10 jioni, kaapa saa 7. Rais anapoapa, maana yake yeye ndio amiri jeshi mkuu wa nchi. Maana yake nchi.
Maana yake ardhi ya nchi nzima inakuwa imeingia kwenye majira mapya. Ngoja nikuulize wewe, tumefiwa na jemedali juzi juzi, Rais John Joseph Magufuli. Ulipopata tu taarifa amekufa, nini kilikuja kwenye moyo wako? Nini kilikuja kwenye moyo wako? Wengi ni hofu na kutamka maneno na kukimbilia kupost kwenye status. Lakini kiroho tulipotangaziwa tu hayupo, maana yake ni kuna ukurasa wake wa msimu unakuwa umefungwa. Ndio maana siku ile jioni tulifanya maombi, tukaomba rehema juu ya hii madhabahu kwamba Mungu turehemu tulipopokea taarifa juu ya umauti wa rais wetu hayati. Mungu, kuna vingi tulivitamka kwa sababu sisi ni binadamu, kwa sababu ya hofu, lakini Mungu turehemu. Alafu baada ya hapo tukaongoza maombi kwa ajili ya kukabili msimu mpya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi nakwambia mama anaitwa nani? Samia nani? Samia Hassan nani? Suluhu, rais wetu, malkia wa nguvu, si ndio? Mimi anaapa nipo kwenye kiti changu ofisini nalia na Mungu, Mungu ndo msimu mpya huu, ndo anaapa huyu. Usinipite Bwana. Nimeweka kwenye iPad kiapo chake chote, nimemaliza kuomba alipomaliza speech yake. Kwa nini? Ninaamuru kwa kuyajulisha. Hivyo unajua kuna watu tusiporekebisha misimu ya maisha yao hawatakuja kupata kazi. Kazi ambazo ni zile Mungu amezitengeneza kwenye maisha yao. Kuna watu misimu yao isiporekebishwa, mapambazuko yao yasiporekebishwa, hawatakuja kupata biashara ambazo Mungu alizidesign kwa ajili yao. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa picha, wewe unapambana na maisha yako. You are so innocent. Unajua tu Baba nilinde, Baba nitegemeze, na kutumaini wewe, usinipite Mwokozi, ninakutumaini wewe, unapozuru wengine Baba usinipite. Alafu ofisini kuna mtu na yeye anakiangalia kiti hicho hicho, mwenzako anatoa millions of money, anaenda anaogeshwa makaburini, sadaka zinachinjwa, alafu wewe usinipite Mwokozi, Father Lord I need a promotion. Unajua kuna watu wanasali kama yani, na wanasema tu Mungu unanisikia, Mungu unanisikia. Hamna haja ya kuomba kwa kelele, Mungu ananisikia. Haya, ingekuwa ni hivyo Biblia isingesema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Je, umeyajulisha mapambazuko? Umeyajulisha. Maana yake mapambazuko umeyapa taarifa gani? Taarifa unayoitoa katika mapambazuko ndio hiyo taarifa itaiamuru asubuhi yako. Umeamuru asubuhi tangu siku zilipoanza. Alafu anaweka alama ya kuuliza. Alafu anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Maana yake ni hii, kile unachokijulisha kwamba Mungu katika mwangaza wangu wa siku, katika eneo hili, mahali katika eneo hili, mahali ni eneo, katika eneo hili Mungu nalibebesha heri, Mungu nalibebesha neema, nalibebesha 1, 2, 3. Sasa kile ambacho unakipachika kwa neno, kwa manuizo, kwa manuizo, kwa manuizo, kile ambacho unanuia kutoka ndani, kile ambacho unakinuia kutoka ndani. Mungu ametupa maarifa ya kutamka manuizo, lakini haya manuizo yanawasaidia sana wachawi kuliko wacha Mungu. Mcha Mungu likimtokea kitu mpaka atafute faragha, lakini Kumbe kuna kunuiza, kuna kunuiza, kuna kunuiza. Kunuiza ni kunuia kutoka ndani, kwamba kuna 1 2 3, kile unachokitaka kutoka ndani, kile unachokitaka unapokitaka kitokee, ndio kunuiza, ndio manuizo. Sasa nini unakinuiza au kipi unakijulisha mahali pake? Ukishajulisha, ile siku itaenda au ule msimu mpya utaenda kutokana na neno ambalo umeliachilia wakati ulioamka. Nataka uelewe concept ya muda ambao wachawi na waganga na matambiko mahali kwingine, matambiko yenye kudeclare, yenye kutangaza msimu mwingine yanafanyikaga muda huo. Unajua kuna mtu haujarogwa, haujarogwa kabisa. Wakijaribu kukuroga wanashindwa. Lakini kuna level ya mamlaka ya mtu kwenda kwenye miungu ya kwao na kukustaki wewe kwenye madhabahu ya miungu ya kwao. Sasa hapo kama una immunity ndogo, wanakutandika, wanakufyatua. Nikutana kesi moja, yeye kurogwa halikuwa halogeki, lakini siku yule mwenzake alikuwa anataka cheo chake, alipoona nimeshatapeleka hela kwa waganga, akaamua kwenda kwao Upareni. Alipoenda kwao, alienda milimani, akaenda kumstaki yule, na alipoenda kumstaki yule alikuwa na mafundo. Si nishafundisha mafundo hapa? Si nishafundisha mafundo kwamba uchawi ambao unatumia symbolism ya kitu fulani. Alipoenda kule, ndipo huyu akiwa kazini akaanguka akapata stroke. Ngoja nikwambie, kikawaida ukiwa nacho hauwezi ukiona cha maana. Hiyo ndo kawaida, si ndio? Ni wachache sana. Yaani ni sawa na mtoto wako anapokuambia nataka pizza. Kwake yeye unaweza ukajitoa hapo ukaenda kumnunulia na akala kipisi kimoja akaacha. Akafanyaje? Akaacha. Wakati wewe enzi zako ukisusa kula mchicha na dagaa, mama anakuacha hivyo hivyo. Ukisusa shilingi 5 ya shule unaiachia pale sebuleni, unaamka asubuhi unaikuta iko vile vile. Wewe daddy, mami, tena una apologize, I'm very sorry, nakuodea wakuletee. Angalia, kwake yeye ile ni kawaida. Kuna vitu vingi we Christian tunachukulia kawaida, lakini ndivyo ambavyo upande wa pili vinatuathiri na kutuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano wa mwisho nimalize leo. Zaburi 119 mstari wa 147.
Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliyangojea maneno yako kwa tumaini.
Kutangulia mapambazuko naliomba, naliomba nini?
Msaada. Msaada.
Kutangulia nini? Mapambazuko naliomba msaada. Kutangulia mapambazuko naliomba nini? Msaada. Maana yake ile prayer point yake ya majira yale mapya alitanguliza mapambazukoni. Biblia inasema nalingojea maneno yako kwa matumaini. Maana yake nalisubiria majibu kwa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia na mfano mwingine wa mwisho. Aya. Wote hapa tumeona sana, tumeona ile movie ya Yesu, si ndio? Sote tumeona movie ya Yesu. Yesu akamwambia Petro kwamba usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi?
Unafikiri kwa nini Yesu alimwambia Petro ya kwamba kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu? Mimi nikumbuka kwenye ile picha tulikuwa tunaangalia zamani, jogoo kweli aliwika, Petro akaenda, Petro kwanza alikana, jogoo akawika, akaenda kwenye ukuta akalia, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Angalia, Yesu alikuwa anamwambia Petro ya kwamba Petro, kuna msimu mpya ambao una ushindi wangu. Sawa? Na Petro, kabla haujanikataa, I mean, ni kama nini? Jogoo hajafanyaje? Kabla jogoo hajawika, Petro, si tutamalizana na wewe usiku, lakini jogoo atakapowika Petro, maana yake kwangu mimi Yesu ni mapambazuko. Kwangu mimi Yesu, jogoo sauti yake ikitoka ni ishara ya ushindi kwa ajili yangu. Pamoja wewe utaona ya kwamba unalia umenikataa, lakini kwangu mimi jogoo atakapopiga kelele ni ishara ya kwamba ushindi upo na mimi, ni ishara ya kwamba mapambazuko yangu yamebeba mwangaza. Ndio maana ukiangalia baada ya jogoo kuwika, ndio Yesu siku hiyo alielekea kwenye final day, alielekea katika siku yake ya mwisho ya ushindi. Kwa Petro jogoo kuwika ilikuwa ni majuto, lakini kwa Yesu jogoo kuwika ni sawa na adhana ililia, ni sawa na sauti ililia ya kwamba pamoja nimekamatwa, pamoja ninateseka, lakini jogoo wangu akiwika kwenye mapambazuko ni ishara ya mwangaza wa siku yangu, ni ishara ya kwamba nitapigwa, nitaumizwa zaidi, lakini nitakufa na baada ya siku tatu nitafufuka. Muhuri wa Yesu kufufuka ulipigwa kwenye yale mapambazuko ambayo jogoo aliwika. Bwana Yesu asifiwe. Natoa tangazo, ardhi isikie na anga isikie. Huu mwezi ajenda nilionayo kwenye moyo wangu kwa ajili ya watu wote ni kushughulika na uchawi, ni kushughulika na uganga, ni kushughulika na mizimu iliyowekewa tambiko wakati wa mapambazuko. Haijalishi walifanya wakati gani, lakini najua neno moja, mti wa msalaba haujawahi kumtupa mtu. Yesu aliubeba msalaba wakati wa mapambazuko. Kabla jogoo hajawika, Yesu hakuelekea Golgotha. Kabla jogoo hajawika, Yesu hakuelekea Golgotha. Kabla jogoo hajawika, Yesu hakuelekea Golgotha. Kuna watu ni lazima waingie kwenye mapambazuko yao. Hatutayabadilisha mapambazuko, tutahakikisha yeye aliyebadilisha anaondoka, alafu ile kitu Kristo alichokusudia kwa ajili yako ndio kitapita, kitatoboa kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. I love my Bible. Inasema ninayajulisha mapambazuko, lakini asubuhi yangu itategemea siku ilipoanza. Sihitaji niamke saa 12 siku yangu ianze. Nahitaji kuwa loaded, nahitaji kuwa loaded, nahitaji kuwa na upako mwingi wakati wote. Ninapolala nahitaji kuwa na upako, ili wakati majira yanabadilika kutoka usiku kwenda mapambazuko, upako wangu nao niingie nao mapambazuko, kwa sababu nikiingia nao hakuna baya watakalolibebesha kwa ajili yangu, hakuna baya watakalolibebesha. Biblia yangu inaniambia Danieli alichukuliwa akaenda akawekwa kwenye kinywa cha simba. Watu wakaondoka, Danieli akiwa kwenye kinywa cha simba. Mfalme alimwacha Danieli kwenye kinywa cha simba, lakini Biblia yangu inaniambia wakati Wa mapambazuko kuelekea asubuhi, mfalme aliyetoa amri ya kwamba Daniel awekwe kwenye kinywa cha simba, the same king, mfalme huyo huyo akaamka akawaambia wasaidizi wake, kuna jambo somewhere haliko sawa. Unajua kikawaida mfalme anatakiwa apange ratiba kabla, lakini mapambazuko yalimpangia mfalme ratiba. Kwa hiyo asubuhi ilipofika, mkuu wa majeshi akashangaa. Hata kama Biblia haichambui, lakini nakuhabarisha, mkuu wa majeshi akashangaa, akashangaa, akashangaa. Mtu wa protocol akashangaa, waziri wa ulinzi akashangaa ya kwamba mfalme na nini. Akashangaa na waita wote na wale waliotengeneza fitina kwa ajili ya kina Daniel, anawaambia twendeni. Wakashangaa wanaenda paka kwenye kile kinywa cha simba. Haikuwepo mchana, ni mapambazuko, taarifa ilipita na asubuhi ikatii. Kutokana na mapambazuko, Daniel na wenzake wakatoka kwenye simba. Na mimi nimetumwa na Jehova katika jina la Yesu, popote walipokuweka kwenye kinywa cha simba, iwe ni uchumi wako kwenye kinywa cha simba, iwe ni familia yako kwenye kinywa cha simba, iwe ni biashara yako kwenye kinywa cha simba, popote walipokuweka kwenye kinywa cha simba, haya ni mfalme huyo huyo, ni mtesi huyo huyo, ni mbaya wako huyo huyo, ni huyo huyo alienda kwa waganga, ni huyo huyo alienda akatambika, atashangaa na kuja kwenye kinywa cha simba. Biblia inasema ile mamlaka ya mfalme ndio iliamuru Daniel aingie, lakini mamlaka ya mfalme ilipata shinikizo kutoka kwa watu wasiowapenda wakina Daniel. Na rabashakatakabasekerea ramandorobosata. Kuna watu ofisini kwako, kuna watu kwenye biashara yako, kuna watu kwenye nyumba yako, kuna watu kwenye familia, kuna watu kwenye eneo unaloishi, kuna watu kwa watoto wako. Ndio hao waliamuru wakamwambia mfalme, lakini ufalme huo huo utawageukia wao. Mfalme huo huo utawageukia wao. Ufalme huo huo utawageukia wao. My Bible inaniambia mfalme Karabashatarada akasema hawa hawa waliosema Danieli aingie kwenye kinywa cha simba, ndio hao hao na wao waingizwe kwenye kinywa cha simba. Wacha nikwambie, tumewekwa kwenye vinywa vya simba na watu wakafikiri tutaisha. Tuliwekwa kwenye vinywa vya simba na watu wakafikiri tutaharibikiwa. Tuliwekwa kwenye vinywa vya simba na watu wakafikiri ndio mwisho wetu. Ndio maana mimi nasemaga, kama si Bwana ningalikuwa wapi? Kama si Jehova tungalikuwa wapi? Biblia inasema Ramando Roboshata walifurahia walipoona Daniel ameingia kwenye kinywa cha simba, wakajua wamewamaliza wote, wakajua wamewamaliza wote. Kuna watu mpo kwenye vinywa vya simba na tumesurvive kwenye vinywa vya simba. Light wangeweka wengine wasingemaliza hata sekunde. Kuna kinywa cha simba upo, angepitia ndugu yako asingemaliza hata nusu sekunde, lakini wewe umepita mpaka leo upo kwenye kinywa cha simba. Jehova hajawahi kukuacha, Jehova hajawahi kukupungukia, Jehova hajawahi kunyamaza kwenye vita unayopitia. Laiti angepita mwingine tungekuwa tumeshazika. Laiti angepita mwingine angekuwa ashakuwa kichaa barabarani, lakini wewe umepita kwenye vita ya kinywa cha simba. Umepita hauna kazi, lakini unaonekanika una kazi. Umepita hujaolewa, umepita hauna watoto, umepita hujajenga, umepita kwenye hayo mazingira, lakini Jehova bado yuko Na wewe, Biblia yangu inaniambia wale waliotamka ubaya juu ya kina Danieli walisahau ya kwamba kuna lango la mapambazuko, kuna lango la mapambazuko. Walisahau ya kwamba kuna lango la mapambazuko, kuna lango la mapambazuko. Waliokuingiza kwenye kinywa cha simba walisahau ya kwamba kuna lango la mapambazuko, na kwenye lango la mapambazuko Jehova Shama, Jehova Jile, Jehova Shalom, Jehova Nisi, Adonai ataweka ndoto, ataweka msukumo kwa mfalme, na mfalme ataamka, atasema hawa watu hawana hatia. Jehova amenituma nikwambie, kuna mazingira unapitia, hauna hatia ya kupitia huko, hauna hatia ya kupitia huko, hauna hatia ya kutokuolewa mpaka leo, hauna hatia ya kutokuwa na kazi mpaka leo, hauna hatia ya kutokuwa na nyumba mpaka leo, hauna hatia ya kuishi maisha unayoishi, hauna hatia ya kutembea unavyotembea. Rapapapapa. Ye. Kakakarabasaka yatarabaseketikabosa ramando roboshatarapata. Nimetumwa na hii series kuyaambia mapambazuko ya kwenye anga, kuyaambia mapambazuko ya kwenye ardhi, ya kwamba huyu mtu hana hatia, huyu mtu hana hatia, huyu mtu hana hatia, huyu mtu hana hatia. Karabashatarabasita. Biblia inasema mfalme alipofika akasema tuwatoe Daniel, tuwatoe na wenzake. Kwa mara ya kwanza dunia ikaandika habari, dunia ikaandika taarifa. Haikuwa saa mchana, ilikuwa ni asubuhi. Taarifa ikaandikwa, waliowekwa kwenye kinywa cha simba wamekutwa wakiwa salama, wakatoka kwenye kinywa cha simba, na wale wabaya wao ndio wakawekwa kwenye kinywa cha simba. Tangazo juu ya wachawi, tangazo juu ya waganga, wasipotubu kwa habari ya ubaya waliowachia kwako, Jehova Mungu wa kisasi atashughulika nao. Jehova Mungu wa kisasi atashughulika nao. Sijawahi kumwogopa shetani, amehatarisha maisha yangu mara nyingi. Sijawahi kumwogopa, amenipa aibu siku nyingi. Sijawahi kumwogopa. Ninao ujasiri ndani yangu, maana kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Ninao ujasiri wa kukutangazia ya kwamba haijalishi ni kwenye ardhi ya kwenu, haijalishi ni kwenye anga ya kwenu, haijalishi ni kaskazini ya Tanzania, ni kusini ya Tanzania, ni magharibi ya Tanzania, ni mahali popote duniani, chochote kilichofanyika kinyume na wewe, tunaenda kukiapiza na kukitoa, tunaenda kukiapiza na kukitoa. Ni wakati wa mapambazuko yako kubeba msimu wako mpya. Ni wakati wa mapambazuko yako kubeba msimu wako mpya. Ni wakati wa mapambazuko yako kubeba msimu mpya, msimu mpya, msimu mpya. Pokea. I declare kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote aliye kuovertake kwenye maisha yako, I declare this from my heart. Na napo declare kuna jambo kubwa litafanyika kwenye mapambazuko ya watu. I declare, I declare, I declare, as long as I am the servant of Most High God, mimi niliye kuhani na mtumishi wa Bwana, niliyeweka kiapo na agano na Mungu aliye hai, popote walipo kuovertake kupitia mapambazuko, kupitia uganga, kupitia uchawi, popote walipo kuovertake, I declare right now, I declare right now, I declare right now, they surrender, wana surrender, wana surrender, wana surrender. Kuna watu tisa leo, kuna watu tisa leo vinasarendiwa hapa. They have to surrender, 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 they have to Surrender. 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 Leo Mtakatifu ananiambia kuna watu walifanyiwa overtaking hapa. Kuna watu walifanyiwa overtake hapa. Kuna watu walifanyiwa overtake hapa. Na mtu namna hiyo uko hapa. Umekuja kwenye ibada ya leo, moyo wako ukiwa na uchungu sana. Umekuja kwenye ibada ya leo, moyo wako ukiwa na kilio. Nikiwa nyumbani naomba, Jehova alinipa hiyo ishara na sikujua amenipa ishara ya nini. Kumbe uko hapa. Kumbe uko hapa. Kila aliye ku overtake, kila aliye ku overtake, kila aliye ku overtake, I declare, natamka, natamka, walikuovertake kazini, ukafukuzwa kazi, hawajakulipa fidia, hawajakulipa fidia. Kilichofanyika mapambazuko kina para pa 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 te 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 te. Ninaona rapa pa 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 te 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 te. I feel something in me. Kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Kuna watu kadhaa, kuna watu kadhaa kwenye upande huu nilioko hapa, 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 hapa. Kuna mtu ile siku mama yako anaenda kujifungua, kabla ulizaliwa mchana wewe. Ninaona mmoja ulizaliwa mchana, mwingine ulizaliwa jioni. Lakini ninaona katika mapambazuko, ninaona katika mapambazuko, katika mapambazuko kuna kitu kilifanyika. Asaidiwe na huyu hapa, asaidiwe na huyu hapa. Kuna kitu kilifanyika muda huo, na huyu asaidiwe. Kuna kitu kilifanyika muda huo, kuna kitu kilifanyika muda huo, kuna kitu kilifanyika muda huo. Yeah. Fire. Kuna mtu kila adhana inapolia masikio yako yanawasha. Adhana inapolia masikio yako yanawasha. Adhana inapolia masikio yako yanawasha. Masikio yako yanawasha. Masikio yako yanawasha. Kuna kitu kilifanyika hapo wakati wa mapambazuko. Kuna kitu cha kichawi kilipitishwa. Ninaona fundo, ninaona fundo lenye pinipini nyingi na misumari lililotupwa juu ya bati la nyumba yako wakati wa kwenda mapambazuko, na kuna uharibifu ulifanyika hapo, na kuna uharibifu ulifanyika hapo, ni kuna uharibifu ulifanyika hapo, kuna uharibifu ulifanyika, na ulilenga kiganja chako cha mkono wako wa kulia, kililenga kiganja chako cha mkono wako wa kulia, huo mkono wako wa kulia, karabashatata, iko kilicho kuovertake wakati huo, iko kilicho kuovertake wakati huo, iko kilicho kuovertake wakati huo. Fire! Kuna mtu naona watu wengi wanakukimbilia, tena ni watu weupe, na Roho Mtakatifu ananiambia future yako haiko Bongo hapa, future yako haiko hapa, haiko hapa, haiko hapa. Lakini kuna kitu kilifanyika mapambazuko. Hao watu wanakukimbilia kila wanapotaka kukaribia, unawapush, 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 unawapush. Kuna confusion ilipitishwa. Yes, asaidiwe, asaidiwe. Yule kule nyuma asaidiwe asije kaumia. Yes. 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 I see white people, bado wengine hapa. The more they come closer to you, kadiri wanavyosogea karibu yako, confusion hutokea, unawapush, unawapush. The same thing ndicho kilitengeneza premature death kwa baba yako. The same thing ndo kilitengeneza premature death kwa baba yako. The same thing. Bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja ambaye wewe una raia wa Tanzania na nje ya Tanzania. Una raia mbili, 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 Na baba yako alikufa premature death. Baba yako alikufa premature death. Baba yako alikufa premature death. Kuna kitu katika anga ya kwenu. Kuna mtu alikuwa ni mteso baba yako, na baba yako alikuwa anajiamini sana, lakini hakuwa na ulinzi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wakamblackmail mapema, walimblackmail mapema. Kuna kitu walikiondoa kwako. The life you live, maisha unayoishi sio ya kwako. Maisha unayoishi sio ya kwako. Maisha unayoishi sio ya kwako. Araba, kifo iko kiligharimu shule yako, kiligharimu future yako. Karabasa ye teraposata, naachilia moto uende mpaka kwenye ile tarehe. Ninafuatilia rekodi ya nyuma, ninaifuatilia rekodi ya nyuma, ninaifuatilia rekodi ya nyuma, ninaifuatilia rekodi ya nyuma, ninaifuatilia rekodi ya nyuma. Na ninavyoifuatilia rekodi ya nyuma, naifuatilia rekodi ya nyuma ya ule uchawi uliotengenezwa nyumbani kwenu, ule uchawi na uganga, naifuatilia rekodi ya nyuma, the old record, the old record. Naifuatilia rekodi ya nyuma, nafuatilia record, nafuatilia record. Where is that record? Where is that record? Where is that record? Naifuatilia rekodi ya nyuma, naifuatilia rekodi ya nyuma, naifuatilia rekodi ya nyuma, naifuatilia rekodi ya nyuma, naifuatilia record, record, record. Kuna mtu mahali pako pa mapambazuko paliharibiwa kwa mafarakano kati ya mama yako na baba yako, na kilichowafarakanisha ni witchcraft, ni uchawi. Na kwa kuwa waliona baadaye yako, walijua wakimwacha baba yako na mama yako, wakaongea lugha moja, wakajua wakiacha mama yako akaishi, your life, maisha yako itakuwa ni hadithi nyingine. Hata mahali ulipo leo, waga kuna kitu kinakushuhudia, hapa sio kwangu, hapa sio kwangu. Nataka nimalize na huyo, kwa sababu nakuona unaishi maisha ya kilio. Ninaona unaishi maisha ya kilio. I feel your pain. I feel your pain. I feel your pain. I feel your pain. Randa kabasakata. Rikori kata reketete. Teta ta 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 ta. Kuna kilio nakisikia ndani yangu, na anayelia amekaa kwenye viti. Kuna kilio nakisikia ndani yangu. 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 Yeah. Kuna kilio nakisikia ndani. Kuna mtu hata surname yako sio hiyo. Surname yako sio hiyo. Mapambazuko yana a certain surname. Yes, I said it. Kuna mtu hata surname sio hiyo. Kuna mtu hata surname sio hiyo. Kuna kitu kilifanyika kwenye mapambazuko. Alichonielekeza Mungu kwa ajili ya mapambazuko, aliniambia atafagia, atafagia, atafagia kwa fagio la chuma. Hakuna rekodi ya nyuma itakayosalia. Hakuna rekodi ya nyuma itakayosalia. Hakuna rekodi ya nyuma itakayosalia. Bado nasikia mimba ya kilio, na kilio nachokisikia sasa hivi ni cha uchungu paka kwikwi, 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 uchungu paka kwikwi. Kuna turnaround ilifanyika, ulihamishwa ukapelekwa ujombani, na mapambazuko ya ujombani hayakukupokea, hayakukupokea. Kwa hiyo mapambazuko yanayokutesa ni ya upande wa baba, ni ya upande wa baba. Even the name you use sio jina lako. Bado nasikia sana hilo neno. Even the name, the surname you use. Atalaposeketikata te ta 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 te ta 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 ta.
Kuna mtu alichokiovertake kwenye mapambazuko ya wazaliwa wa kike wa nyumbani kwenu ni kutokuolewa, ni kuzaa tu bila kuolewa. Lakini kwako ulipambana sana mlango wa ndoa ukafunguka. Ulipambana sana mlango wa ndoa ukafunguka. Ulipambana sana mlango wa ndoa ukafunguka. Wakakimbilia kwenye mapambazuko yako ya tumbo la uzazi. Na kuna breeding ambayo waga inakusumbua sana. Na kuna breeding ambayo waga inakusumbua sana. Kuna kitu nakiona Mungu anakifanya kwenye tumbo la uzazi. Kuna kitu nakiona, huyu asaidiwe, kuna nguvu kubwa sana iko hapo itapita. Kuna kitu nakiona kinafanyika kwenye tumbo la uzazi. Kuna kitu nakiona kinafanyika kwenye tumbo la uzazi. Kuna kitu nakiona kinafanyika kwenye tumbo la uzazi. My Jesus, kwenye ile tarehe ya wewe kuconceive, kwenye ile tarehe ya wewe kushika mimba, kwenye ile tarehe ya wewe kushika mimba, wenzako waga wanawahi wakati wa mapambazuko, wanasema hatapokea hiyo mimba, hatapokea hiyo mimba, hatapokea hiyo mimba. Lakini naisafisha hiyo tarehe, nasafisha mapambazuko na hizo tarehe, mapambazuko ya hizo tarehe, mapambazuko ya hizo tarehe. Tararararararararabasakara. Muumbaji wa mbingu na nchi,
Roho yangu ya kusifu wewe mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka.
moyo wangu mfalme.
Nani atayesimama mbele zako?
Wimbo huu ndio utakuwa maombi yetu leo. Tusimame.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Moyo wangu wa kusifu wewe mfalme.
Mwenye mkono wako, worship the Lord.
Umo moja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Mawazo ni
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe.
la vizazi, sijaona kama wewe muumbaji wako Bwana
Nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
zina
Bahari ya kutii, ramasheke, milima yatetemeka kwa sauti yako tu.
kutii milima ya tetemeka kwa sauti. Oh, yatarabasata waraboshanarabasata.
Rebosha, muumbaji wa vyote, nini Bwana wangu
Oh, nani karabasataya gumu kwako.
lililo gumu kwako?
Yeah, yeah, yeah.
Yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote, muumbaji wa vyote.
Mandara Bari, worship the Lord.
Bwana, nini Bwana wangu, nini Bwana wangu, lililo gumu kwako,
Karabas.
yote unaweza, muumbaji wa vyote, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, bahari ya kutii, milima yatetemeka, milima yatetemeka,
We Bwana we
kwa sauti yako tu,
resheta ya muumbaji wa vyote Bwana,
muumbaji wa vyote,
ni Bwana wangu rebabashe lililo gumu kwako,
Bwana wangu, kwako,
yote unaweza rebaba renda ya
yote unaweza, muumbaji wa vyote,
pokea
pokea
we Bwana we
utukufu
na heshima
Weka mkono wako kwenye kifua nikuombea ulinzi wa Mungu. Mkono mmoja kwenye kifua. Yeye anajua sababu kwa nini aweke push kubwa kwa habari ya mapambazuko. He know the reason. Na mimi sitanyamaza kuimba wimbo wa mapambazuko mpaka pale ambako atasema yatosha kwa ajili yetu. Kuna kitu kimezaliwa kwa ajili yetu. Sahau kutuombea watumishi wa Mungu. Siku zote injili ya kuonesha watu njia ya kweli ina vita. Lakini Yesu alituambia tujipe moyo, yeye alikwisha ishinda vita. Moyo unapopata ukweli, adui waga anainua vita kwenye moyo. Kuna watu utashangaa ndipo mandoto ataanza kuinuka chungu mzima, lakini yote ni kwa ajili ya kutoa kwenye focus. Lakini mimi natamka katika jina la Yesu, ulinzi wa Mungu na ukingo wa Mungu uzingile moyo wako katika jina la Yesu. Mwezi wa 4, mwezi wa kushughulika na mapambazuko yetu, hautakuletea huzuni ya maisha yako. Wakijaribu kupambana waguse watoto wako, wakijaribu kupambana waguse uhai wako, waguse uchumi wako, waguse nyumba yako, miale ya moto ya Mungu Mwenyezi haitawaacha katika jina la Yesu. Hakuna baya litakalotembea na wewe tena. Mema yakatililike kwenye lango lako la mapambazuko. Kwa kuwa ulimwengu wa roho na masikio na ushasikia habari hii ya leo, hakuna atakachokinua shetani kupinga na kitakachofanikiwa. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Ulinzi wa Mungu kufunike. Ulinzi wa Mungu utembee na wewe. Ukwende na wewe paka kwenye godoro lako, kwenye kitanda chako unacholala, paka kwenye sitting room yako, paka jikoni kwako, paka washroom kwako, kazini kwako, barabarani. Ulinzi wa Mungu utembee na wewe. Taarifa njema ukaipokea katika jina la Yesu. Mliomba kazi kwa muda mrefu, taarifa njema ikambatane na wewe. Uzima kwenye mifupa na kwenye afya yako. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.